Assalamu alaikum, bwana asifiwe. I hope mko poa na Fuse. Huwa nasikitishwa sana na kuhofia at the same time napokutana na watu ambao either wamekuwa brainwashed au wana uwezo mdogo sana wa kutazama jambo na kulitathmini, kwa sababu aina hii ya watu ndo huwa wanachezewa akili na kufanya maamuzi ya hovyo yenye athari kwenye jamii na nchi yao. Maana ni watu wa kufata mkumbo, wanatumika na huwa hawasikilizi watu wenye upeo wa mambo au uelewa wa ndani wa mambo. Mfano, unadhani wale raia wa Libya walikuwa hawajielewi, wakajazwa, wakaandamana ili kumtoa Gaddafi madarakani. Unadhani leo hii wako katika hali gani? Unadhani hali ya Libya ilipokuwepo wakati alipokuwepo Gaddafi na sasa hivi zina uwiano au ziko sawa? Ule uhuru walioahidiwa na NATO ndo huu ndo hali halisi walionayo sasa hivi? Na baadhi ya wao waliojua bana, vipi, kwa nini mnaandamana, kwa nini mnampiga Gaddafi? Baadhi yao live on TV walisema, sisi tunafuata tu mkumbo, tumeona watu wanaandamana, kuna vibe na sisi tumeenda. Watu wa aina hii ndo mimi huwa na wasiwasi nao sana. Baada ya kutumika na lengo kufikiwa na madhara kufanyika, ndo wanakuja kujuta, which is too late. Kwanza naomba nieleze, Fuse na watu wake wanaifuatilia tangia inaanza, wanaelewa mtiririko, matukio, uchambuzi, so wananielewa vizuri. Ila nyie mnaodandia train kwa mbele ndo mnapata sana shida. So kama hupendi unachokisikia kutoka kwangu, pita kushoto. Kama hupendi ninayoongea, pita kushoto. Kama hupendi nikijisifia, pita kushoto. Kama hupendi facts na pointi zangu, pita kushoto. Hujashikiwa bunduki uje hapa kubonyeza ukae usikilize. Leo mtameza kokoto kavukavu bila maji wala togwa. Siku zote DJ Sma na utaratibu wangu tangia nimeanza, nikitoa mada au hoja natoa na facts. Nikitoa hoja na mada natoa na facts ambazo zina mashiko. Leo tunaenda mwendo wa kokoto, pambaneni na haya, then tutakuja kukutana mwisho huko tutajadili.
Emmanuel Macron. Emmanuel Macron.
Kwa hiyo hapa ameanza kwa kuongelea Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa. Ufaransa ile ile ambayo ndo yenye kusababisha mtiti wote Niger. Twende pamoja.
C'è definita
Emmanuel Macron huyu ni nani kwanza? Huyu ni waziri mkuu wa Italia.
E qua la stampa italiana a dire, hai visto che ha detto Macron?
So anasema Emmanuel Macron anawaongelea vipi Italia? Disgusting, cynics and irresponsible, kwamba Waitalia ni wachafu, ni watu wa ovyo na ni watu wasiojali, wa ovyo ovyo tu, hawajui kutekeleza majukumu yao.
Irresponsabile Emmanuel
Sikiliza sasa watu wenye hoja wanavyojibu. The irresponsible, wale ambao ni irresponsible, ambao hawajali. Emmanuel Macron anamtaja kwa jina, anamjibu. Are those, ni wale ambao bombed Libya, walipiga mabomu Libya, because they were concerned, kwa sababu walikuwa na wasiwasi Italy would obtain important energy concessions with Gaddafi, kwamba Italia itapata mikataba mizuri na ya muhimu ya nishati kutoka kwa Gaddafi. Na hapa angalia, kataja exactly jina la Gaddafi, akusema Libya, kasema Gaddafi. So pay attention.
Macron sono quelli che hanno bombardato la Libia perché gli dava fastidio che l'Italia avesse un rapporto privilegiato in campo energetico.
Na kutuacha sisi tupambane na mfumuko wa wahamiaji haramu ambao tunapambana nao sasa hivi ni matunda ya kuishambulia na kumuua Gaddafi na kuibomoa kabisa Libya.
C'è il di migrazione
Hii inamaanisha nini? Wakati Gaddafi yuko madarakani hakukuwa kuna shida hii. Walibya walikuwa wanaishi vizuri sana, Walikuwa hawahangaiki kwenda kuvamia nchi za watu kwa ajili ya kutafuta maisha bora. Wao walikuwa wanaishi vizuri, elimu ilikuwa bure, nyumba ilikuwa bure, ulikuwa ukizaa mtoto unapewa hela, ukimaliza kusoma unapewa hela, unahitaji mtaji, umeme bure, kila kitu kilikuwa bure. Walikuwa wanaishi vizuri kushinda hata nchi za Ulaya.
Sono i francesi che mandano la gendarmeria a rispedire indietro qualunque immigrato tenti di passare il confine in Italia. Non si preoccupi, perché le cose vanno raccontate come si deve. Vomitevole. Se mi hai tolto il pathos.
Nimetoa makala yaliyopita. Kuna watu ambao uelewa wao ni mdogo, hata waambie vipi, wape facts vipi, hawaelewi. Unasikia mtu, mimi na support ECOWAS, mimi na support Ufaransa, yule kachaguliwa kihalali. Tunakuja huko, subirini, tutaenda. Nimesema leo mtameza kokoto bila maji wala togwa wala oili. Anajibu, huyu ni waziri mkuu wa Ufaransa jamani, sio maneno ya DJ Sma. Anasema disgusting, uchafu is France, ni Ufaransa that continues, ambayo inaendelea to exploit Africa, kuinyonya Afrika. Sio maneno ya DJ Sma, wala sio maneno ya mkuu wa kiongozi wa jeshi wa Mali wala Burkina Faso wala Niger. Maneno ya waziri mkuu wa Italia ambaye ni mmoja wa memba wa EU, ambaye ni jirani wa Ufaransa, anasema kwamba Ufaransa inainyonya Afrika by printing money, kwa kuprint hela. Hizi hela zetu Afrika sisi hatuziprint wenyewe, wenzetu wanaprint hela zetu na wenzetu wanaprint hela zao. Anasema by printing money to 14 African countries. Ufaransa ina print hela kwa ajili ya nchi 14 za Afrika, charging them minting fee, na ina charge hela ya kuprint.
Vomitevole. Come la Francia continua a sfruttare l'Africa stampando moneta per 14 nazioni africane.
Ndugu zanguni wa Afrika wana fuse, na nimependa sana mara nyingi sana mimi wanapenda kumtaja Mungu, kumshukuru Mungu, kumpa sifa Mungu, na kila ninapopata nafasi kwenda kwenye reference za Mungu, iwe ni Quran na Biblia. Naomba hapa nichukue fursa hii wote jamani, kwa muda wake, kwa njia yake. Kama utaenda kanisani, wakati wako kanisa unaweza ukafanya ibada. Kama utaenda msikitini, fanye. Tuombeni sana Mungu, Mungu atusimamie. Na nakwambieni wana fuse, dua zina miujiza, dua zinafanya kazi. Mifano iko mingi, lakini nakuombe nikutoleni mfano mmoja. Kama mnakumbuka, wakati COVID imeshamiri duniani, nchi zote ziko kwenye lockdown, na Rais Magufuli, Mungu amrehemu alipo marehemu, alisema akaelekeza watu wa dini zote tufunge siku 3, tumuombe Mungu atusimamie na tuondolee ile balaa, na tukafunga siku 3. Baada ya pale kila dini na watu wake wakafanya dua zao na tukaendelea na maisha ya kawaida. Akafungua shule, akafungua viwanja vya mpira, akafungua yani curfew zote, akaondoa kila kitu na tukafanya kazi kama kawaida. Viwanja vya mpira vilikuwa vinajaa mpaka wenzetu wa Kenya wakanasema hivi, corona ya Tanzania na ya Kenya ni hiyo hiyo au ni tofauti? Shule watu wakawa wanaendelea. Nchi ambazo zilifuata utaratibu wa lockdown ulioletewa na nchi za au so called wanaosemekana ni wataalamu, nadhani walipoteza karibia miaka 2 ya shule kwa sababu watu walikuwa waende shule, lakini sisi tuliomba dua na Mungu akapokea na mambo yakaenda. Kama mnakumbuka mfano mwingine, kimbunga Njobu kilikuja mpaka mara ya mwisho mamlaka ya hewa inasema jamani, inakuja na hali itakuwa mbaya na nini. Nakumbuka kuna dua zilifanyika, ndugu zetu wa Kristo walifanya maombi yao katika sehemu zao, lakini na sisi upande wa Uislamu kulikuwa ni, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani na kulikuwa ni kipindi cha Qur'ani kinafanyikaga mwezi wa Ramadhani pale uwanja wa Taifa, huwa wanafanya mashindano ya Qur'an na alikuwepo Sheikh Kishki na wengine. Ikapigwa dua na kimbunga kilipotea out of nowhere, hakijulikani kilienda wapi. Mungu alikipoteza, alikifuta.
Kama vile na ukiingia kwenye historia wana wa Israeli, enzi za Maka, enzi za Madina, Mtume Ibrahim na wengine wote. Dua zina nguvu, tusichukulie poa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Fuse, naomba tuombe sana dua. Cha kwanza, Mungu alete amani. Cha pili, atuzindue kiakili. Cha tatu, awagonganishe na awagombanishe hao hao maadui zetu, na vile vile atuoneshe kwamba nani ni marafiki zetu wa kweli. Huyu ni mzungu anamchana mzungu mwenzie. Sikia anachokisema. Na hii nilionyesha kwenye video iliyopita, nikaonyesha jinsi gani na umuhimu gani wa kile kiwanda ambacho kinafanyika Zimbabwe, ambao wameingia mkataba kati ya Wachina na serikali ya pale, kwamba kuna kiwanda kitakuja kutengenezewa Zimbabwe, sio kuchukua madini na kupeleka, na nikaonyesha madhara yake. Sasa msikilize anachokisema. And children labor in the mines by extracting raw material is happening in Niger. Sikiliza. Child labor. Nani ameona ile movie inaitwa Blood Diamond? Wanafuse, kama hujaona movie naomba nakushauri sana nenda kaiangalia. Kuna Jimmy Sue na wanamuita nani ali act Titanic, jina limenitoka, actor wa Titanic yupo kwenye hiyo movie. Nenda kaiangalia ile movie utaona hali halisi, na ndio maana imeitwa Blood Diamond, kwamba almasi zile zinaenda kuuzwa kwenye soko la Ulaya na wanafaidika nayo sana, lakini process ya kuitoa ardhini, jinsi gani wahusika na Liberia na wanavyoumia. So hapa anaongelea child labor, ni watoto wadogo ambao wanahusika, hawajui shule, hawajawahi kusoma, yani hali yao ni mbaya kishenzi. Wanatumika kwenye haya machimbo kwa ajili ya kutoa raw materials sasa hivi as it happening in Niger, kama kinavyoendelea, alafu wanaenda kufaidika Ufaransa na nchi zingine. Sio maneno ya DJ Sma, haya ni maneno ya waziri mkuu wa Italia. Mtameza kokoto.
Estraendo materie prime come accade in Niger, dove la Francia estrae il
Sikia, where France extracts 30% of the uranium it needs to run its nuclear reactors, while 90% of Niger population lives without electricity. Nianzie wapi? Anyway, anasema Ufaransa inachimba asilimia 30 ya uranium inayohitaji kwa ajili ya vinu vyake vya nuclear. Kwa maana kwamba asilimia 30, takriban theluthi ya umeme wa Ufaransa unatoka katika uranium iliyotoka Niger. Wakati huo huo, while 90%, wakati asilimia 90 of Niger population, ya raia wa Niger lives without electricity. Wa Niger wanaishi asilimia 90 bila umeme. Siungi mkono mapinduzi ya kijeshi, lakini kama demokrasia hiyo ambayo mnasema mtu kachaguliwa kidemokrasia, alafu wananchi wake wanaishi asilimia 90 hawana umeme, wakati mabosi wa huyo aliyechaguliwa kidemokrasia wana umeme kwao, sijui mnahitaji hiyo.
30% di uranio che gli serve a far camminare le centrali nucleari e il 90% dei nigerini vive senza elettricità. Non ci venire a fare lezioni.
Waziri mkuu wa Italia anasema do not come to teach us lesson, msije kutufundisha sisi. Na mimi kwa niaba ya wanafuse ambao ni waelewa, naziambia nchi mabepari, msije kutufundisha sisi matatizo yetu ya Kiafrika. Na naomba hapa niweke wazi, Waafrika tuna mapungufu mengi sana, tuna makosa mengi sana. Tuacheni, tutasote matatizo yetu wenyewe, tutajifunza, tutakosea, tutajifunza, tutakosea, tutakaa sawa. Sio nyinyi mje mwanze kutuelekeza jinsi ya kufanya, na wakati ni unafiki mtupu. Ni miaka mingapi tangia mimi nahakikisha wanafuse tangia wanazaliwa mpaka sasa hivi washai kusikia poverty eradication, tunakuja kuondoa umaskini Afrika? Zaidi ya miaka 50 haijai kuleta faida yoyote. Tunakuja kuleta misaada. Misaada gani ambao kama mpaka leo bado hatuna umeme, hatuna maji, hatuna afya? Misaada gani ambao sisi bajeti yetu bila misaada yenu au mikopo yenu, tena sio misaada, ule ni mkopo. Bila mkopo nchi zetu haziendi, na bila kufata masharti yenu ya jinsi ya sisi tuisheje, tumkubali nani tusimkubali nani, hamtupi msaada kama mlichokifanya kwa Uganda. Kwa watu ambao wanajua historia ya Marekani, Marekani mpaka inatulia pale ilipigana vita vingi sana vya wenyewe kwa wenyewe, wale Confederati na maeneo ambayo yaliyatekwa. Mpaka leo Mexico na Marekani bado zina ugomvi kuhusu eneo ambalo lilimegwa na Marekani. Ni nchi kubwa ambayo inasemekana ina demokrasia, imeendelea, ndio uchumi namba moja duniani, ndio ina jeshi kubwa duniani, lakini haikuamka siku moja na kufikia pale. Wenyewe kwa wenyewe walikuwa na makosa mengi, washaua marais wao, washafanya mapinduzi, washafanya ugomvi, washafanya nini, mpaka leo hii wamefikia walipofikia. Kwa hiyo na sisi Waafrika tutajifunza, tuacheni matatizo yetu wenyewe, tuyasort sisi wenyewe. Hicho ndo ninachokisema. Kwa hiyo sio kwamba ninapoongelea Niger nasema kwamba Niger issue ni demokrasia au sio demokrasia. Issue yangu ni wacheni wa Niger wasoti issue yao wenyewe kwa wenyewe, na wakihitaji msaada wao watachagua mtu gani wa kumwomba msaada, na sisi kama tunataka kuwasaidia tuwasaidie, ila tusiwadhuru, kwa sababu kuingia kijeshi ni kuwadhuru raia. Wengi sana wataumia, watu wengi sana watakufa, miundombinu mingi sana itaharibika. Madhara ya kuingia kijeshi ni makubwa kuliko kuwaacha wenyewe wenyewe kwa wenyewe wasort mpaka watakapokuwa tayari kwamba msaada wa nje, sisi tuingie tuwasaidie kimsaada, sio kuwadhuru. That's my point. Msikia anachokisema Macron, anamtaja Macron. Waafrika are abandoning their continents because of you. Waafrika wanakimbia bara lao kwa sababu yenu, kwa sababu mmesababisha hali ya maisha imekuwa ngumu, kwa sababu mmewapelekea vita, mmebomoa nchi zao, mmechukua rasilimali zao. Kwa hiyo wanakimbia bara lao kwa sababu yenu.
Da voi! E la soluzione
Ah, yani mama kapiga mkuki kwenye moyo. The solution is not to transfer Africans to Europe. Anasema suluhisho sio kuwahamisha Waafrika kwenda Ulaya, but to liberate, bali kuwaokoa na kuwapa uhuru Afrika from some Europeans. Anachokisema kwamba nchi za Afrika zinahitaji uhuru kutoka baadhi ya nchi za Ulaya. Haya ni maneno ya waziri mkuu wa Italia, ni mtu mweupe, ni mtu wa Ulaya, ni mtu wa European Union. Anasema to liberate, kuiokoa na kuipa uhuru Afrika from some Europeans, kutoka kwa baadhi ya nchi za Ulaya, mojawapo ni Ufaransa.
è spostare gli africani in Europa e liberare l'Africa da certi europei.
Na naomba kama hujaangalia nenda kaangalie makala niliyotoa before, inaongelea kwamba Ufaransa wamesema hawaondoki Ufaransa. Alafu aliyekuwa anaongea akasema kwamba historia yetu Afrika ni nzuri na inabidi iendelee. Nasema hivi, historia ya Ufaransa ni mbaya na haitakiwi kuendelea. Ndo maana baadhi ya some European countries zinatakiwa ziondoke kwa mujibu wa maelezo ya waziri mkuu wa Italia. Msikilize waziri mkuu wa Italia.
Questo è un bambino che lavora in una miniera d'oro in Burkina Faso.
Anaonesha picha ya mtoto, sijui unaweza ukaiona picha ya mtoto ni mdogo kiasi gani, anafanya kazi kwenye migodi Burkina Faso. Huyu mtoto si alitakiwa anasoma? Ina maana kuna watu na watoto wa aina hii ambao hawana elimu wala hawatopata elimu, labda waje wapate ukubwani, lakini sio katika umri ambao walitakiwa wanapata elimu.
Il Burkina Faso è una delle nazioni più povere del mondo.
Anasema Burkina Faso is one of the poorest countries in the world. Burkina Faso ni moja ya nchi maskini zaidi duniani.
Per il Burkina Faso, che ha l'oro,
France prints colonial money for Burkina Faso which has gold. Ufaransa ndo inachapisha hela za kikoloni kwa ajili ya Burkina Faso, ambayo Burkina Faso ina dhahabu. Umeona watu wanachinji vipi hapo kota?
la Francia stampa moneta coloniale. In cambio pretende che finiscano
Da, toba. In return, kwa ajili ya kuprint hizo hela, they demand, wanataka 50% of everything that Burkina Faso, yani Ufaransa wanataka 50% ya kila kitu ambacho Burkina Faso
nelle casse del tesoro francese il 50% di
exports and end up in coffers of the French treasury. Yani kila madini na kila kitu ambacho Burkina Faso wanauza nje, nusu yake Ufaransa anachukua.
tutto quello che il Burkina Faso esporta. L'oro che questo bambino si infila in un cunicolo
Sikia ya maneno wafu. Bah.
The gold, anasema ile dhahabu, that this child, ambayo mtoto huu ambaye ameshika picha, goes down a tunnel to extract, ambayo mtoto anaenda chini katika mahandaki yale mashimo ya dhahabu kuchukua.
Per tirare fuori, finisce per lo
Mostly, asilimia kubwa inaishia katika masanduku ya serikali ya Ufaransa.
più nelle casse dello Stato francese. Allora la soluzione non è
Anasema solution sio kuwachukua Waafrika kuwaleta Ulaya.
prendere in Europa. La soluzione è liberare
The solution is to free Africa from certain Europeans who exploit it. Huyu ni jamani, sio DJ Sma anaongea, huyu ni waziri mkuu wa Italia. Anasema the solution is to free Africa from certain Europeans who exploit it. Solution ni kuiokoa na kuipa uhuru Afrika kutoka kwenye baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zinainyonya.
l'Africa da certi europei che la sfruttano e consentire a queste persone
Allow these people to live off what they have. Why is this so difficult for these people to understand? Anasema waruhusuni hawa watu waishi, wafaidike kwa walichonacho. Kama wana dhahabu, wacheni wafaidike na dhahabu zao. Kama wana uranium, wacheni wafaidike na uranium zao. Kama wana korosho na chai, wacheni wafaidike na hivyo. Kama wana kopa na vitu vingine na mazao na vingine, wacheni wafaidike navyo. Yaani wao wenyewe hawafaidiki na hivyo vitu, mnakuja kufaidika nyinyi. Naomba msikize maneno kwa makini sana.
These unjust circumstances. Accusations have been directed towards France, suggesting that the nation has established unfair agreements with African countries.
Ufaransa imeweka mikataba ambayo sio fair kabisa. Ndio maana nimesema sio kwamba hawajui kula na kipofu, ila hawajali kiasi kwamba wanaweka masharti ambayo hapa ndo tunarudi kwamba viongozi wengine wa Kiafrika, ni mawazo yangu, wana sehemu maalum motoni. Sikiliza,
Among these policies is
katika mikataba hiyo na sheria hizo is the alleged, inasemekana, enforcement of a colonial tax,
the alleged enforcement of a colonial tax, purportedly linked to the benefits gained from the colonial period.
kwamba Ufaransa, nchi ambazo imeipa uhuru, wanatakiwa walipe colonial tax. Kuna tozo wanatakiwa walipe ya kipindi ambacho Ufaransa ilikuwa inaitawala kikoloni nchi hiyo.
This implies that newly independent nations are
Kwa maana kwamba hii inamaanisha nini? Kwamba nchi yoyote ambayo imepata uhuru kutoka Ufaransa wanalazimika kuilipa
obligated to reimburse France for the costs it incurred in constructing
Ufaransa kwa ajili ya kuirudishia gharama ya miundombinu ambayo Ufaransa ilitengeneza kipindi cha ukoloni. Sasa hebu simama hapo kidogo. Umeelewa kwamba Ufaransa inalipwa hela za miundombinu ilizotengeneza kipindi ambacho Ufaransa ilikuwa inaitawala kikoloni nchi hiyo. Kwanza, hiyo miundombinu haikutengenezwa kwa faida ya nchi husika, ilitengenezwa kwa ajili ya faida ya Ufaransa. Utakuta kama ni barabara, kama ni reli, kama ni port au chochote, ili iweze kusafirisha rasilimali wanazozichimba pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida yao. Pili, wewe umetutawala sisi, umetunyonya sisi, umetuua, umeumiza mababu zetu, umetukandamiza, alafu leo tena bado sisi tunakulipa tax ya kipindi ambacho wewe ulitutawala sisi. Unajua, mimi nashangaa sana ukisikia mtu anashangilia ECOWAS na nchi zingine kutaka kurudisha kiongozi ambaye ni rafiki wa Ufaransa, kwa sababu hamjui nchi hizo mambo ambayo wanapitia na wamepitia yapi na wanaishi vipi. Wananyonywa, yani unanyonywa mpaka unabaki, yani unanyonywa damu mpaka unabaki ngozi tu.
infrastructure during the colonial era. Another contentious policy involves the appropriation of national financial reserves. According to this arrangement, African nations are compelled to deposit their financial reserves into the French central bank.
Moja ya masharti hayo, na naomba wana Fuse ambao mnafahamu hii issue, tukutane kwenye comment section, ni kwamba nchi hizi ambazo zilikuwa ziko chini ya Ufaransa zinatakiwa Hela zao financial system wa deposit kwenye French National Bank, kwamba waweke kwenye benki za Kifaransa. Kwa hiyo hela zao wanatakiwa waweke kwenye benki kuu ya Ufaransa, sio benki kuu ya kwao.
Reserves into the French Central Bank. As a result, France has maintained control over the financial reserves
Kwa hiyo Ufaransa ina control financial reserve ya hizo nchi husika,
of 14 African countries
ya nchi 14 African countries kuanzia mwaka 1961. Huu sio ukoloni jamani. Mimi naomba mniambie wanafuse. Na ndio maana waziri mkuu wa Italia amesema nyinyi mna print hela kwa ajili ya nchi 14 na mnawachaji kwa ajili ya kuprint. Na reserve za hizo nchi ziko kwenye benki kuu ya Ufaransa. Hizi nchi jamani, mimi siungi mkono mapinduzi, ila hizi nchi jamani zimenyonywa, zimekandamizwa, zimefanyiwa mambo ambayo only wao wahusika kule wanajua.
since 1961. These countries encompass Benin, Burkina Faso,
Angalia sasa hizi nchi: Benin, Burkina Faso, Guinea Bissau, Ivory Coast,
Guinea-Bissau, Ivory Coast, Mali, Niger, Senegal, Togo, Cameroon,
Mali, Niger, Senegal, Togo, Cameroon, Central African Republic, Chad.
the Central African Republic,
Na ndio maana nikasema wanachotaka kukifanya Niger ni kuzima hope, kwa sababu unaona hizi nchi zote 14, nadhani ni nchi 4 ambazo zimeshafanya mapinduzi ya kuiondoa na kutaka kutokujihusisha na Ufaransa. Niger ikifanikiwa na hizi nchi zingine zitafatisha huko. Umeelewa? Ndio maana wanatumia nguvu yoyote iwe itakavyokuwa, lazima Niger kiwake. Lazima, yani hawawezi kuiacha mpaka pale Waafrika watakapokuwa na umoja, mpaka pale zitakapotokea nchi ambazo zitaamua kusimama kidete na Niger. Lakini iwapo Niger, project ya Niger itafanikiwa ya kujikomboa, basi ujue na hizi nchi zingine zote zinafuatia huko, ndo tunapoelekea.
Chad, Congo Brazzaville, Equatorial Guinea, and Gabon.
Mwaka 2019 nchi 8 za West Africa walijikusanya na kutaka kutoa reserve zao kutoka benki kuu ya Ufaransa.
We also came out to tell this little Macron
Hawa ni raia wa Ufaransa, wanasema tumekuja hapa kumwambia huyu Macron
from France that
kutoka Ufaransa
Niger belongs to us.
kwamba Niger ni mali yetu sisi,
It's up to us to do what we want
ni juu yetu kufanya tunachotaka na nchi yetu.
with Niger. We deal with who we want
Tutashirikiana au tutadili na mtu tunayemtaka
and how we want.
katika njia ambayo sisi ndo tunaitaka.
As citizens of Niger,
Sisi kama raia wa Niger
we are against French bases,
tuko dhidi ya bezi za kijeshi za Ufaransa, bezi za kijeshi za Marekani,
American bases, Canadian bases,
bezi za kijeshi za Canada. Na hapa nimehitaja Canada, naomba mjue katika top 5 ya nchi ambazo zina produce uranium, mojawapo ni Canada.
Italian bases, all the bases that are in Niger, we don't need them.
Italian bases, bezi zote za kijeshi ambazo ziko Niger hatuzihitaji. Ujue sio DJ Sma kwamba naongea ili mradi tu. Kuna watu wenye akili, wenye uelewa wa mambo kwa undani zaidi zaidi hata ya DJ Sma, ni wa kweli na wanaweka mambo hadharani. Sasa hivi scapegoat ni Urusi, yani mbuzi wa kafara ni Urusi. Lawama zote anatupiwa yeye. Bei ya mafuta kupanda anatupiwa yeye. Ngano anatupiwa yeye. Niger anatupiwa yeye. Yote haya ni kuficha uhalisia wa mambo. Hizi nchi ndugu zanguni, ambayo ya mwisho ni Niger, before ilikuwa ni Mali, before ilikuwa Burkina Faso na Chad na zinginezo, zimechoka kukandamizwa, zimechoka kunyonywa, zimechoka ukoloni. Hawa wakoloni sio kwamba tu hawajui kula na kipofu, ni kwamba hawajali kwamba wanakula na kipofu. Wanachokichukua hakiendani na nchi husika inachokipata. Madini na rasilimali zilizopo haziendani na maendeleo wala hali ya kiuchumi ya nchi husika. Asilimia 30 ya umeme wa Ufaransa unatokana na uranium ya Niger, wakati asilimia 80 mpaka 90 ya Niger hawana umeme. Asilimia 70 ya umeme wa Niger unatoka Nigeria. Nigeria imekatia umeme Niger kama mojawapo ya vikwazo. Kuna mwanafuse alicomment Nigeria kuikatia umeme Niger Ni ukatili, maana mahospitali yanahitaji umeme, watu watakufa, which is very true. Kama ECOWAS na Nigeria kwamba wanajali kweli raia wa Nigeria, usingewakatia umeme. Kuna njia zingine nyingi za kuweza kudeal na kukabiliana na mambo kama haya, ila issue iko deep, so mtaelewa kwa nini wanafanya wanachokifanya. Mwanafuse, nini maoni yako? Naomba nitoe shukran sana na shout out kwa Wanafuse kwa mchango wenu. Namba inayoishia 039, Mwanafuse Mark T, nashukuru sana kwa mchango wako. Namba inaishia 708, Amani Kwima, shukran sana kwa sapoti yako. Namba inaishia 832, K Msango, shukran sana. Namba inaishia na 563, Sharifu M, shukran sana. Na Benja Mgaya, asante sana, na wengineo. Na kuna baadhi ya watu ambao nashindwa kuwataja kwa sababu mpaka nitakapopata maelekezo kwako. So ninachoomba unapotuma call support yako, then tumie SMS kwamba mimi mtu fulani, jina utakaloliandika ndo nitakalolisoma, na kuepusha watu kutokuitumia namba vizuri wakisikia sitotaja namba nzima, nitakuwa nataja namba tatu za mwisho. Na ukituma message pia I appreciate ukiandika kwamba umetuma kutokea wapi. So at the end of the day, wana Fuse, shukran sana. I appreciate mchango wenu na support yenu. Tuendelee kutuma vitu na mimi naendelea kutoa vitu. Na hivi vitu ndo vinanipa motisha, kwa sababu at the end of the day nadhani mmeona hapa back to back, yani ni content baada ya content, kwa sababu najua wana Fuse wana appreciate na wana support. Asanteni sana. Namba hii hapo, chochote ulichokuwa nacho, narudia tena, sio malipo, ni support, ku show love. The more you show love, mnazidi kunipa moyo. Asanteni sana. Bado content ziko kwenye pipe zinakuja, mtafurahi wenyewe wana Fuse. Fuse one love. Na isameheni, utasikia kifua cha bado ninaumwa, so utasikia sometimes nakohoa, sometimes sauti inabana, ila at the end of the day yote ni kwa sababu ya mapenzi yenu kwenu. Naendelea kutoa content, naendelea kupeni wana Fuse. Hopefully tuombeane dua nipone, na kama kuna wana Fuse pia ambao wanaumwa wao au ndugu zao au watu wao wa karibu, wote kwa pamoja inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atuponye kwa wepesi. Fuse one love. Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ Sma 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.